Karibu katika simulizi yetu nzuri iitwayo Kitambaa Cheusi. Hii ikiwa ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Shabani akiwa na pita zake alipita kupita katika baa moja hivi, na ndipo alipoona wakina Jidat na mamake wakiwa wanafanywa vurugu na vijana fulani hivi. Baadaye aliingia kutoa msaada, na ndipo kijana mmoja alirusha ngumi yake ili amtandike bwana Shabani usoni. Shabani hakupangua ngumi wala hakukwepa, lakini jamaa alipopiga aliyecheki lile maumivu na kuja kucheki mkono, mfupa ulikuwa umevunjika mpaka kutokea nje. Mwisho wa siku Shabani alikuwa naye alikunja ngumi na kutaka mrudishie, lakini alikumbuka maneno ya bibi. Mjukuu wangu, usipende kupigana. Mkono wako una damu mbaya, ukimpiga mtu naweza hata kumpatia ukirema au kumua kabisa. Mjukuu wangu, usipigane, hasa ukiwa nje kwenye matembezi yako, hata mtu akuonee vipi usipigane. Shabani akarusha ngumi na kishindo kilisikika pa. Baa nzima watu wakainuka na kushika vichwa vyao kwa mshangao. Nini kiliendelea? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu ya pili, Kitambaa Cheusi. Mtunzi anaitwa Bwana Moki Shine. Unampata kupitia 0621 302 436. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tucheke kupitia 0677 062 012. Like video hii sasa hivi tukiwa tunaendelea, lakini pia usisahau kucomment hapo chini ukiwa unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Umeona bana? Lakini pia subscribe na pia mwishoni hakikisha kwamba una share ili ndugu jamaa na marafiki wapate kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Kuipata yote kabisa mpaka mwisho, kama unatumia iPhone tucheke kupitia nambari yetu ya simu, lakini kama unatumia Android basi ingia ndani ya Google Play Store, pata application bomba inayokwenda kwa jina la SMix App. Simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa kwa kuchangia kiasi kidogo tu, lakini burudani yake ni ya kukata na shoka. Tuende pamoja ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya Kitambaa Cheusi. Kijana mwingine ambaye alikuwa amemkanyaga Jidat kichwani akaondoa mguu haraka. Jidat akainuka kwanza, alikodoa macho baada ya kuona mkono wa Shabani ukichulizika damu. Yaani hakupiga mtu. Eneo lile palikuwa na banzi kubwa ambalo ilikuwa ni ubao mgumu uliokuwa umetengenezwa kisasa kabisa na kuwa kama meza hivi. Walevi walikuwa wanawekea bia yao hapo juu wanakunywa taratibu. Basi Shabani hasira zake alizimalizia kwenye ubao ule. Palikuwa na grasi lakini zilipasuka na ngumi. Hapo ndipo hasira za Shabani zikapungua. Rasivyo asingelifanya vile, angemrushia kijana ngumi basi angefariki papo hapo, maana hata ule ubao ulipasuka vipande vipande. Shabani akamuinua yule mama kilema, kisha wale vijana walevi wakamwambia, we boya, unajifanya komandoe? Aise kwetu maisha, ngoja tumpeleke mwenzo hospitali akatibiwe mkono uliovunjika. Baa nzima watu walibaki kumshangaa tu Shabani ambaye damu yake ilikuwa inachuruzika kwenye mkono. Watu wakaanza kujiuliza, huyu ni mtu ama vampire? Hivi inawezekana vipi mtu apigwe ngumi hata hajatikisika hadi mtu anavunjika mkono? Hii haijawahi kutokea. Meneja wa baa ile mara akaja na walinzi zaidi ya 10 wakamzingira Shabani pamoja na yule mama kilema. Shabani aliwatizama kisha akamwambia Jidat, ondoka na mama yako hapa eneo hili. Mama akataka kumshukuru Shabani lakini tayari Jidat alikuwa ameanza kumsukuma kwenye kibaskeli chake. Shabani akamwambia meneja wa baa, samani. Meneja akashika chupa ya bia. Akamwambia, we mpuuzi, unakuja kubuguzi wateja wangu hapa mimi? Hivi wale vijana unawajua wewe? Wana pesa, wakija kwenye baa yangu wanakunywa pombe za milioni 1. Sasa kwa nini unaletea ugomvi? Shabani alipiga magoti kwa meneja na kumwomba msamaha kwa kuwa amekosea kufanya vurugu kwenye baa yake. Meneja alimshika shingo Shabani na kumwinua. Akawaambia walinzi, mkagueni huyu, mkimkuta na pesa chukueni. Shabani hakubisha, alitulia tu. Pesa zake alizouza mayai na pesa zake alizofanyia usafi kwa kina Sumaiya zikachukuliwa zote. Meneja akamwambia Shabani, wewe unajifanya mbabe, kumbe huna lolote wewe. Hebu potea kabla sijakuitia polisi hapa. Shabani akatoka nje tena kwa kukimbia. Walevi wakampongeza meneja na kumwambia, aise, umepata ujasiri wapi? Mbona huyu kijana anaonekana sio mtu wa kawaida? Meneja alicheka na kusema, huyu si naonea watoto wa mama huyu. Angejaribu kuleta ubonso wake hapa, si unaona nimetoka na walinzi hapa. Kijana mdogo sana mnaanza kumwogopa. Meneja akamwambia walinzi, hebu leteni hizo mzichukua hapo kwa huyo kijana. Walinzi wakampa. Meneja akatoa bulungutu la pesa akaunganisha na zile pesa, kisha akaondoka moja kwa moja hadi kwa kaunta ili wakapiga mahesabu ya mauzo.
Wahudumu wanaofanya usafi wa ile baa wakachukua dekio na fagio ili wakafagie damu ambayo ilikuwa inachuruzika kwa Shabani pamoja na yule kijana aliyekuwa amevunjika mkono, maana mfupa ulitoboa hadi nyama na kutokeza kwa nje. Wahudumu wanafika wanakuta damu chini imedondokea vitone tu, tena kwa upande ambao alikuwa amesimama yule kijana aliyevunjika mkono. Wakaangalia, hamna damu. Muda huo huo akaita Catherine, wewe si ulishuhudia damu zikiwa zimetapakaa hapa, sasa mbona hamna? Mwenzake akamjibu, we na itakuwa imekanyagwa tu na watu, si unajua kwamba watu walikusanyika wengi sana hapo. Basi wakaacha na wala hawakufuatilia, wakaanza kufanya usafi wao. Meneja baada ya kufika kaunta alianza kunywa pombe huku akisubiri kaunta atoe daftari la mauzo. Kweli kaunta akatoa daftari na kumkabidhi meneja, akamwambia, mauzo kuanzia juzi hadi sasa tumeuza milioni 1 na laki. Kaunta hakumalizia, alivyotizama kwenye draw ambayo kaweka pesa alikuta draw nyeupe pe. Kwa chini yake kulikuwa kuna vitambaa vyeusi vidogo vidogo. Kwa chini yake kulikuwa kuna vitambaa vyeusi vidogo vidogo vipo chini. Kaunta akaita, bosi, hela umezichukua? Bosi akiwa anaongea na simu akamwambia, hapana, hela bado ziko kwenye draw hapo, nimetoka kuziangalia sasa hivi. Mkono wenyewe hata bado sijautoa. Meneja kutizama hamna hela hata kidogo. Akainuka na kuuliza, hela ziko wapi? Mbona hamna? Kaunta akamwambia, bosi, nimekuacha hapa peke yako tena uko azihesabu pesa, sasa waniulizaje hivyo? Meneja alikata simu upesi na kuanza kutizama hizo hela zimeenda wapi. Walikuwa wawili eneo lile, lakini haikujulikana pesa ziliko. Meneja akachanganyikiwa, alipekua kila mahali hamna hela. Akasema ni chuma ulete gani iliyotumika hadi hela zote kupotea? Hakupata jawabu. Meneja alihaa kila mara. Taarifa zikatolewa, pesa zimepotea, hivyo watu wote waliokuwa kwenye baa ile wachunguzwe, lakini hazikuonekana. Waliangalia kwenye CCTV kamera ya pale kaunta, inaonesha wawili tu, meneja na kaunta. Pia kamera inaonesha kwamba meneja amezichukua pesa kisha akatoka nje ya baa. Hapo ndipo meneja akachoka, aliangalia mara saba CCTV kamera zinamuonesha kwamba yeye ndo kaiba zile pesa na kaondoka nazo. Wafanyakazi wa ile baa pamoja na watu wengine wakamwandama meneja, anawasingizia kuwa pesa zimepotea wakati kamera inamuonesha yeye ndo kazichukua, tena amezifunga na kitambaa cheusi. Meneja kaulizwa, ina maana kamera inadanganya? Je, na sura yako inaonyesha hapo kabisa, wewe unasemaje sasa? Meneja hakuwa na jibu, anadondosha tu machozi. Ukweli yeye hajaziba zile pesa, ila kamera inaonyesha sura yake ndio imechukua zile pesa. Meneja aling'ata meno akasimama akapiga meza ngumi. Akasema, nimemshtukia ule kilema aliyekuwa omba omba hapa. Si mtu wa kawaida yule. Alimwona bibie Jidati mkononi akiwa amefunga kitambaa cheusi pamoja na kichwani, na kwenye CCTV kamera pia zinaonyesha yeye meneja ameiba pesa tena amejifunga kitambaa cheusi. Meneja akasimama na kuambia wafanyakazi watulie tu na waendelee na kazi, zile pesa atazitafuta mwenyewe. Wafanyakazi walimcheka na kumwambia, utazitafuta au unaenda kuzichukua sababu ndo zimeonyesha kwamba ndo umezichukua? Meneja kwa hasira akatoka na kuingia kwenye gari lake akajaribu kumtafuta yule mama kilema. Amehisi labda akamchezea mchezo wa kichawi, lakini hakumpata. Akarudi na kutulia tu. Tukirudi upande wa mtaalam Shabani, baada ya kuona mkono wake umeumia, alienda sehemu moja ambako palikuwa na bomba la maji akanawa damu, kisha akaendelea na safari zake kurudi nyumbani. Alifika sehemu moja, aliona kibaiskeli cha mamake na Jidati ambaye ni kilema. Alivyotazama vizuri, alimuona kweli mama amekaa akiwa yuko peke yake. Shabani ikabidi asimame atizame Jidati yuko wapi, mbona wamemwacha mama yake. Ndipo alimuona Jidati akiwa ameshikilia chupa ya maji akiwa anampelekea mama yake. Shabani akajificha upesi. Alikuwa anawasikiliza huku akiwa amejificha kwenye ukuta. Mama akaita, Jidati, yule kijana alitusaidia pale baa unamjua? Mbona kwangu anaonekana ni mgeni sana? Jidati alitabasamu na kumfungulia mama yake maji akamwambia, sija kuchukulia maji yenye ubaridi sana. Haya hayana ubaridi haya. Yana ubaridi kidogo tu. Jidati alimnywesha mama yake maji na kumwambia, yule kijana mama hata mimi simjui, ila anajua jina lake tu. Yule kijana anaitwa Shabani na anaishi na babu yake pamoja na bibi. Mama akauliza, kwani mtaa upi? Jidati akiwa anamfunga mama yake kilemba akamwambia, ukinyoosha na barabara kwa mbele pale utaona kajumba kadogo tu hivi kama mabati yanakutu sana. Basi kanyumba yako ndiko hapo hapo. Ila yule mkaka aisee, sijui namuonaje yani. Mama aliuliza, kwani ukoje?
Jidati akashusha pumzi na akamwambia mama, huyo kijana anauza mchicha kama mimi tu, na asubuhi kaninuza fungu moja. Yaani hapo hapo mchicha wangu kugombaniwa na watu wote ukaisha. Lakini mama, isingelikuwa Shabani, mbona ningerudi na mchicha wangu? Shabani alikuwa akiwasikiliza akatabasamu tu, hakutaka aonekanike, akapita njia nyingine, ndipo akatokeza kwenye saluni moja ya kike. Alikutana tena na Sumaya akiwa anashuka kwenye gari. Sumaya alichukua 30,000 yake ambayo alikuwa amefanya usafi kwao. Sumaya naye kabla hajaingia kwenye saluni akamwona Shabani, ikabidi asimame. Shabani akataka kuangalia pembeni. Sumaya akamwambia, "We mkaka, unaniogopa eh? Hebu njoo chukua hela yako hapa, usije ukanihisi mimi ni mzurumishi bana. Eh? Nilifanya vile ili kukupima tu imani mkaka wa watu, hata kujitetea uwezi wewe." Kweli Sumaya akafungua pochi yake na kutoa shilingi 30,000, akamwambia Shabani, "Chukua pesa yako." Shabani alifurahi maana hakuwa hata na hela. Basi akaziendea zile hela akazichukua. Mara Sabra naye akatoka ndani ya saluni akiwa amesuka upande mmoja. Sabra akaita, "Shabani, tumekutana tena. Kwani wewe unaishi wapi ama mitaa ipi?" Mimi napenda sana marafiki wanaojishughulisha bana. Mara Sumaya akamshika mdogo wake sikio na kumwambia, "Rudi ndani Kasuki, acha umbea. Unatafuta marafiki gani Kasuku huko?" Sumaya alimwambia, "Kaka, embu pita zako tuachane na huyu Sabra huyu. Tunamuitaga mapepe, ushangae kashakupenda aka nako aka. Yaani kameanza kupenda. Shabani aliondoka zake na kwenda nyumbani. Alipofika mlangoni alikuta mlango ukiwa umerudishwa, halafu babu na bibi wako wanaongea. Shabani ikabidi asimame asikilize wanaongea nini. Bibi Chaupele akamwambia mmewe, "Hivi Shabani wetu toka nimemuokota amekuwa hadi sasa hivi mbona hajawahi kumuulizia mama yake? Hajawahi kuuliza mama yake yuko wapi, baba yake yuko wapi? Yaani kwani Shabani yukoje?" Babu akamwambia, "Wewe unataka ulize wazazi wake, je, akiwaulizia unawajua? Wakati wewe ulimuokota na ukamtangaza wazazi wake hawajawahi hata kuonekana." Bibi akamwambia babu, "Mimi nilikuwa nawaza tu, si kwamba napenda aulize vile." Nje sasa Shabani akafunguka akili baada ya kusikia mazungumzo ya bibi. Naye akawaza, ina maana bibi sio mama yangu eh? Mimi najua kwamba ni mama yangu. Kwani mimi ni nani? Hapo ndipo Shabani akagundua bibi Chaupele si mama yake. Miaka yote anajuaga bibi huyo ndo mama yake na babu huyo ndo baba yake, ila aliamua kuwaita bibi na babu kwa sababu ya umri wao ulikuwa umeshaenda. Shabani akaona hii nayo mpya, ikabidi aingie kwenye kajumba kake akatulia. Alichukua simu yake akaangalia, hapa kuwa hata na SMS wala aliyempigia. Shabani akaitupa simu kisha akajilaza. Shabani akaanza kupanga kesho atakuwa na kazi gani. Shabani akachukua kindoo cha maji ili kaoge bafuni, maana bafu lake lipo karibu kabisa na chumba chake. Ile anasimama mlangoni akasikia maji yakimwagamwaga bafuni kama vile kuna mtu alikuwa anaoga. Shabani ikabidi akayatulie. Akajisemea, ina maana babu leo amekuja kwenye bafu langu? Basi akaamua kutoka nje. Shabani kufika nje akakuta babu yuko nje pamoja na bibi, walikuwa wanafunga funga tu mafungu ya mchicha kwa ajili ya kwenda kuuza kesho. Shabani akashtuka, akamuuliza babu, ina maana sio wewe ambaye ulikuwa unaoga bafuni? Babu akamwambia, mie kuoga toka nimeoga asubuhi, bado sijaoga tena. Shabani arudi bafuni kuangalia huyo alikuwa ni nani anaoga kwenye bafu lake. Lakini cha ajabu alikuta bafu liko wazi na linaonyesha maji maji, bila shaka mtu alikuwa anaoga. Shabani aligeuka kutizama kwenye mlango wa kuingilia chumba chake, alikuta ndala zikiwa zina maji maji, bila shaka mtu ametoka kuoga. Shabani akapata hofu, alisukuma mlango anakuta chumba cheupe. Alipotazama kitandani palikuwa na kitambaa cheusi ambacho kilikuwa ni cha kwake. Shabani akajisemea, hapa naota ama ni kweli? Nani ameoga kwenye bafu langu? Shabani akaona sio tabu, akaingia naye bafuni aoge. Naye alifanya vile vile, alivyomaliza katoka. Nyumba ya kina Shabani iko barabarani. Alivyotoka tu bafuni akatizama akaona watu wakiwa wanakimbia na kukusanyika, huku akisema, jamani, huyo binti mweupe kaua, jamani kaua. Watu wakakimbia na kukusanyika, palikuwa na gari imepaki. Shabani akawaza, ni kitu gani hicho? Mbona watu wanakimbia tu na kwenda kuangalia? Shabani upesi akaingia chumbani kwake na kubadilisha nguo, kisha akawahi na yeye ili akashuhudia ni kitu gani kinachoendelea. Shabani anafika eneo lile alikutana na wale vijana watatu ambao walikuwa wakimzalilisha mamake na Jidat. Shabani alifika akashangaa kuona mlango wa gari unafunguliwa, alafu mama Kilema yupo ndani ya gari lile. Upande wa nje palikuwa na kijana amedondoka chini akitokwa na damu nyingi sana puani, huku akiwa na hema kidogo sana. Shabani alivyotizama vizuri alimuona Jidat akilia huku akiwa anatetemeka.
Jamaa ambaye alimpiga ngumi Shabani naye kuvunjika mkono alimwambia mwenzake, piga simu polisi, ubinti amemuumiza mwenzetu. Watu wakauliza, kwani imekuwaje? Mbona huyu mkaka damu inamtoka puani? Jidati akiwa analia akaanza kueleza, jamani, nimempiga kidogo tu, walikuwa wanamchukua mama yangu na wameshamuingiza kwenye gari, wanasema kwamba wanaenda kumfanyia kitu kibaya, ndo nikampiga kofi huyu kaka amwache mama yangu, na shangaa tu amedondoka na kutokwa na damu namna hii. Shabani alitizama kwenye gari akamsikia mama Jidati naye akiwa anaongea huku analia, mwanangu, nilishakukanya usiguse mtu, sasa ukiwa una hasira utaua mwanangu, mkono wako una damu mbaya. Mwanangu, nini ambacho kinakwenda kutokea sasa? Mama aliongea huku analia. Yule kijana damu zilizidi kumtoka tu na si kidogo, watu wakaomba awaishwe hospitalini. Shabani alimtizama Jidat akajisemea moyoni, ina maana Jidat naye ana damu mbaya kama mimi? Ina maana akipiga mtu anakufa kama nilivyo mimi? Shabani akakumbuka alivyokuwa mdogo akigombana mtoto mwenzie akimpiga basi mtoto anaweza kuzima zaidi ya siku 3. Na ndipo bibi yake kaja kumwambia kwamba sipigane na mtu kwa sababu mkono wake una damu mbaya. Leo amesikia hata Jidat ana damu mbaya. Shabani ni katili mno. Alichokifanya akamwendea yule kijana ambaye alikuwa amepigwa na damu zinamtoka, alimshika shati maeneo shingoni akamwinua, akamtandika makofi matatu ya nguvu akiwa vile vile anatokwa na damu. Lakini alivyompiga tu, kila mtu alishangaa, hawaamini kilichotokea. Yule kijana kwanza akafumba macho yake mawili akalegea na kudondoka kama gunia puu, akalala chali, damu ikaacha kutoka. Shabani akawauliza wale vijana, huyu mama kilema mnataka kumpeleka wapi? Bwana bwana bwana. Yule jamaa mwingine aliyevunjika mkono akamwambia, mara ya pili tunaonana, hivi unatujua sini akina nani? Shabani akamwangalia, akamwambia chochote, akafungua mlango wa gari na kumtoa Mama Jidat na kumkalisha kwenye kibaskeli chake. Alafu akamuinua na jamaa yule ambaye alikuwa akitokwa na damu akamwambia, kwa hiyo tukikutana tena mtanifanya nini? Watu wakaanza kuzungumza. Lini Shabani amekuwa na ujasiri wa kuwajibu wale vijana ambao wanaogopeka mtaani sababu wanazo pesa? Jamaa mwingine akamsukuma Shabani kisha wakaingia kwenye gari. Kabla hawajaondoka, gari nyingine ikaja kwa kasi kabisa na kusimama mbele yao. Wakashuka madada watatu, kila mtu akapiga kelele. Alikuwa ni Sumaya, Sabra na Hanifa. Sumaya akaita baby, akashuka yule jamaa aliyekuwa amevunjwa mkono ndio mpenzi wake. Kwanza akamuuliza, umefanyaje mkono na hawa watu wamekusanyika hapa, kuna nini? Yule jamaa hakutaka kusema ukweli, akamwambia, jana nilikunywa pombe nikayumbayumba na kudondokea mkono, hivyo nimevunjika. Sumaya wakati anaangalia akamwona Shabani amesimama, akaita Shabani, na wewe upo hapa, kuna nini? Shabani akatabasamu na kumwambia, hakuna kitu bana. Shabani kwa kuwa alishagundua wale jamaa wana mahusiano na akina Sumaya, akaamua awachokoze tu. Shabani akamwendea Sumaya pasina kuogopa, akamshika mkono na kumwambia, mbona kwamba tusogee pembeni tuzungumze kidogo eh? Akamchukua akiwa amesimama na mpenzi wake. Sumaya wakasogea pembeni na Shabani. Basi Shabani akamuuliza, hawa jamaa unawajua? Sumaya alitizama simu yake na kumwambia, ndio nawajua. Huyu unayemuona hapa sijui akavunjika mkono, huyo anaitwa Shamiri. Yule ambaye amevalia kofia ya kepu anaitwa Yusuf, na yule mfupi mfupi yule pale anaitwa Bera. Kwani vipi? Mbona waulizia? Shabani aligeuka na kuangalia, akamvuta Sumaya na kumnong'oneza sikioni akamwambia, kesho nitakuja kufua nguo zenu asubuhi, sawa eh? Sumaya baada ya kunong'onezwa na Shabani akacheka na kumwambia, we Shabani una vituko, sawa, uje mapema utanikuta nipo nyumbani. Mpenzi wake Sumaya si akasikia, akamfuata Shabani akamuuliza, una mazoea gani na demu wangu wewe? Shabani akamwambia, sasa kama ni demu wako, kwa hiyo tusiwe na mazoea. Shamiri akamwambia Shabani, we boya, hunijui tu wewe. Yaani jifanye mjanja na kuambia nitakachokufanyia utajuta maisha yako yote. Shabani akatabasamu na kumwambia, haina shida. Mara gari ya mwanajeshi katokea, watu wanamuogopa sana yule mwanajeshi, walivyomuona tu wakatawanyika. Yule mwanajeshi akamwita Shabani. Shabani akaitika, naam brother, umerudi kumbe? Yule mwanajeshi akamwambia, ingia kwenye gari twende kwangu kule ukanisaidie kazi fulani hivi, au kuna mahali unaenda? Shabani akamwambia, hapana, nipo tu na sina pa kwenda. Basi akafungua mlango na kuingia kwenye gari ya mwanajeshi, wakaondoka hadi nyumbani kwa yule mwanajeshi. Yule mwanajeshi Shabani amemfanya kama kaka yake. Anapokuwa na shida basi msaada wake ni yule mwanajeshi.
Basi wale jamaa wa babe akina Shamiri wakacheka na kusema, kumbe haka kaboya kanajigamba kwa sababu ya mwanajeshi. Sasa hapa kwetu amechemsha. Nitakachomfanyia atajuta. Shamiri akaingia kwenye gari na akina Sumaya wakaingia kwenye gari yao. Watu ambao walishuhudia ugomvi ule walivyotizama chini hawakuona damu ya yule kijana ambaye ilikuwa inamtoka puani, yaani hapakuwa na tone. Watu wakajiuliza, mbona yule kijana alikuwa anatoka damu? Nilishuhudia kabisa kwa macho yangu. Imejikusanya hapa, mbona sioni? Watu hawakufuatilia, wakajua labda ilishakanyagwa tu kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana eneo lile. Basi yule mwanajeshi aliyemchukua Shabani na kwenda naye kwake, alivyofika akaingia kwenye chumba chake, akafungua kabati la nguo, akatoa nguo na kumwomba Shabani amsaidie kuzipanga kwenye begi. Shabani alimuita, "Kaka mkubwa, mbona mabegi unasafiri?" Yule mwanajeshi akiwa na taulo akamwambia, "Ndio nasafiri." Kisha akaingia bafuni akaendelea kuoga. Wakati wa Shabani alikuwa anamsaidia kupanga nguo zake. Wamezoeana sana na Shabani amemfanya yule mwanajeshi ni kama kaka yake kabisa. Basi baada ya muda alimaliza kuoga na kumwambia, "Shabani, wewe ni kama mdogo wangu tu, na kama ujuavyo mie bado sina mke, sijaoa. Na kama ningelikuwa na wazazi wangu basi huenda ningeliwaleta hapa kuja kukaa kwenye hii nyumba. Ni kweli Mungu kanijalia kazi na ninayo na pesa pia ninazo, ila tu nakuomba unilindie nyumba yangu hapa. Nasafiri miezi 6 naenda Tanga kwenye kambi ya kijeshi. Nikitoka hapo tunaenda Musoma na nikitoka huko tunaenda Mbeya, alafu nitarejea. Nahisi ni kama itachukua miezi 6 hivi." Shabani alimtizama mwanajeshi ambaye tayari alishavaa nguo za kijeshi. Shabani akamwambia, "Sawa, nitakaa na mimi nitarudi salama." Mwanajeshi akatabasamu na kumwambia, hatuendi kwenye vita ila tunaenda kufundisha wanajeshi wapya ambao wamejiunga mwaka huu. Vile vile umeme na bili ya maji nitakuwa na kutumia hela ndogo ndogo hivi, kwa kuwa utakuwa wafanya usafi na kulinda, basi nitakuwa nakupa kiasi kidogo cha pesa. Shabani akajibu sawa. Basi alimsindikiza mwanajeshi akaingia ndani ya gari kisha akaondoka. Akamwambia Shabani, "Ile gari langu nitatuma mtu atalileta hapa, kwa sasa nenda nalo hadi kambini kwanza." Shabani akajibu, "Haina shida kama mkubwa." Basi Shabani alirudi kwa bibi yake akakuta anawasha jiko apike chakula cha jioni. Shabani akamwambia bibi, "Pumzika kwanza, niache nipike mie." Shabani aliachiwa kama kawaida yake, akaandaa kila kitu na alivyomaliza akapakua wale. Wakati huo tayari ilishatimia saa 2 za usiku. Kabla hawajaanza kula, kuna greda la kubomoa nyumba likaingia, huku akiwa ameongozana na askari pamoja na tajiri mmoja ambaye alionekana ana kitambi kikubwa sana. Shabani akiwa ndani ndipo aliposikia, "Hili eneo nilinunua miaka 20 iliyopita. Kipindi hicho niliuziwa na mzee mmoja hivi ambaye kwa sasa alishafariki. Alikuwa anauza viwanja viwili pamoja na kile pale ambacho ile nyumba iliungua miaka 20 iliyopita." Dereva wa gereza akiwa yuko pale juu akamwambia, "Bosi, kwa hiyo nianze kubomoa au tuangalie ndani kama kuna watu wapo tuwaambie watoe vitu vyao?" Bosi akiwa anampasa kitambi chake akamwambia, "Wewe anza kubomoa tu, hata wakiwemo haina shida, watu wenyewe walishazeeka, wana msaada gani sasa?" Shabani alivyosikia vile ikabidi atoke, maana alisikia mungurumo wa magari mengi nje. Alivyotoka tu akamwona Shamiri ambaye alivunjika mkono, yuko amesimama na askari pamoja na watu ambao wamekuja kubomoa nyumba. Shabani akauliza, "Jamani, kulikoni? Mbona mnakuja na greda saizi usiku, mnataka kufanyaje?" Shamiri akaita, "Baba, alafu yule mbwa koko anajiona sana sababu ana urafiki na mwanajeshi huyo." Kumbe bosi ndo baba yake na Shamiri, na wamekuja kubomoa nyumba wanayokaa kina bibi Chaupele. Kiukweli nyumba ambayo walikuwa na Kabi Chaupele ilikuwa ni nyumba ya hali ya chini sana, na ile eneo walipewaga hifadhi na baba yake na Shamiri miaka 20 iliyopita, walikuwa wamekaa bure tu eneo lile. Baba yake na Shamiri alimwambia Shabani, "Wewe hata ina haja kuja ya kuweza kuuliza unajua kufanya nini hapa, kwa sababu wewe uliokotwaga wala huna mamlaka yoyote ya kuuliza, labda bibi yako ndo anaulize." Mara bibi na babu wakatoka na kumwambia, Zuberi, Zuberi, baba ni kweli kabisa umetusitiri kwa kipindi kirefu, kulikoni unakuja kubomoa saa hizi usiku sasa? Vyombo vyetu tutavipeleka wapi?" Zuberi akiwa anaangalia simu akamwambia, "Mtajua wenyewe. Dereva greda, anza kubomoa sasa hivi." Dereva akawasha aanze kubomoa. Shabani akaomba walau watoe vitu vyao, lakini Zuberi akamwambia, "Ah, nyinyi mna vyombo gani vya thamani? Vyote uozo tu. Vunja, nimesema vunjeni." Shabani akaona greda limechomeka ukutani, akaona hii ni balaa. Aliingia ndani ya nyumba akatoa nguo za bibi, babu pamoja na zake. Lakini dereva alikandamiza greda ili aanze kubomoa, mara greda likajizima. Akashuka na kuangalia mafuta, alifungua tenki akakuta tenki jeupe halina hata chembe ya mafuta. Wakati wa Shabani yuko ndani anatoa nguo na vitu ambavyo vilikuwa ni vya muhimu.
Dereva wa greda akaita, "Bosi, greda halina mafuta. Mbona tumepita sheli sasa hivi na tumeweka mafuta full tank, yameenda wapi? Au wauza mafuta hawajaweka nini?" Zuberi akiwa haamini akauliza, "Unasemaje?" Huku akitembea na kwenda kuhakikisha tenki kama halina mafuta. Kufika akamulika tochi akakuta tenki jeupe halina mafuta, yani hata tone. Kwanza alikuna kichwa. Nje mtoto wa mzee Zuberi tajiri akachukua simu yake na kuwapigia wahuni wa mitaani. Akaanza kuongea, "Wachodoe, nina shida na basikeli ya walemavu. Nahitaji moja leo leo, kama utaipata na wahuni wenzako nitawapa milioni 1 hapa hapa. Nina shida nayo." Shamili aliongea huku akiwa anautizama mkono wake ambao ulikuwa umefungwa muhogo baada ya kuvunjika. Chodo akajibu, "Bosi, kuhusu hilo sio na shaka, nakuletea. Hata kama UZDC umesema eh?" Shamili akamjibu ndio. Upande wa pili Chodo akatabasamu na kusema, "Nakuletea sasa hivi, ondoa shaka." Chodo akakata simu. Chodo akawaambia wale wenzake, "Oya wanangu, kuna mshua kaniambia kwamba nahitaji basikeli ya walemavu moja tu, na yeye hajalishi kama ni mpya ama imetumika. Yaani kama tukipata tu anatupa mpunga milioni 1. Tunafanyaje sasa masela?" Teja mmoja akiwa amelala chali kavua shati akamwambia, "Hiyo imeisha hiyo. Kuna makilema mmoja hivi kapita na hii njia hapa muda si mrefu, alafu alikuwa anasukumwa na binti mrembo hivi kichizi yani. Kama vipi tukamshusha alafu sie tuondoke na kile kibaskeli tukapate mshiko, mnasemaje masela?" Kundi la Chodo wakainuka na kuifuata barabara ambayo ilikuwa inasemekana mama Kilema alipita muda si mrefu. Wala hawakufika mbali, wakamwona binti akisukuma hiyo baskeli. Walichokifanya wahuni, wakamkaba Jidati mkono kwa nyuma na kumrusha pembeni. Alafu ile kibaskeli wakafanya kumwaga mama Jidati akadondoka kama gunia. Wakaona haitoshi, wakamsukumia mtaroni mama Jidati, baskeli wakaondoka nayo. Jidati naye baada ya kusukumwa akainuka na kujikuta amechubuka kwenye kiwiko, akawatizama wale wahuni. Ghafla mvua ikaanza kunguruma huku mwanga wa radi ukiwa unamulika kwa ukali mno. Wale wahuni hata wakufika mbali. Mvua ikaanza kunyesha ikiwa imeambatana na upepo mkali, radi na ngurumo hadi ardhi ikawa inatetemeka. Wahuni wakawa wanaulizana, yani hii mvua muda wote ilikuwa inyeshi ndio inakuja sasa hivi? Mbona inataka kutunyeshea si? Wahuni wakazidi kukimbia kuelekea eneo alilokuwa wameelekezwa na Shamiri. Walikuta Shamiri akiwa amesimama kwenye frame fulani hivi wakijikinga na ile mvua. Wakati mvua inanyesha kwa upande wa Shabani, alianza kuhamisha vitu vyao kupeleka kwa nyumba ya mwanajeshi. Maana hiyo nyumba Shabani alikuwa ameachiwa na mwanajeshi, naye alikuwa anasafiri. Zuberi naye alifuata mafuta ya greta na kuyaleta, na alimwambia dereva wake, "Bomoa sasa hivi usiku. Kesho nataka nianze ujenzi eneo hili, nataka nijenge jumba kubwa sana eneo hili." Mafuta waliweka na greda likawaka, wakaanza kubomoa. Wakati wa Shabani na bibi yake pamoja na babu walishamaliza kutoa vitu vyao muhimu. Basi nyumba ikavunjwa huku mvua ikiendelea kunyesha. Shabani alimfuata bosi Zuberi akamwambia, "Mzee, hata kama una pesa kiasi gani, lakini si kwa kutufanyia hivi. Ungelitupa taarifa toka majuzi tu, sie tungelikuwa tumeshahama kuliko kutufanyia hivi. Sasa umejisikia raha gani sasa ulivyobomoa?" Zuberi akamwambia Shabani, akamwambia, "We mtoto, hivi unanijua vizuri ama unanisikia tu? Unaniuliza kama nani? Halafu wewe bado mtoto mdogo sana. Usitake nikutoe kwenye ulimwengu eh." Shabani hakutaka kubishana naye, akaondoka na kumpiga kikumbo Shamili ambaye ndio mtoto wa Zuberi. Kisha akaondoka. Ile Shabani anaondoka tu na kwenda kwenye nyumba ya mwanajeshi, maana ndio kahamia huko. Wahuni waliopewa kazi na Shamili walirejea na kibaskeli cha Kilema. Wahuni walimwambia, "Oya Shamili, mzigo ndo wapo, kama vipi tupe chetu tusepe." Shamili akatabasamu na kuuliza, "Mmeuchukulia wapi?" Chodo akiwa anafutafuta maji ya mvua akamwambia, "Aisee mwamba, tumemkuta mazaa mmoja huko hana miguu, yuko na kimchodoli fulani hivi cheupe. Tukafanya kuweza kumsukumiza tu mtaroni, alafu tukasepa na hii mali, kama vipi tupe pesa." Shamiri akatabasamu akaambiwa kina Chodo, "Kwa sasa naona mvua imeanza kunyesha, hii baskeli naomba muivunje vunje tu na kuigawanyisha, alafu mimi nitawalipa." Wahuni kweli wakaanza kuifanya kama walivyokuwa wameambiwa, wakaivunja vunja baskeli ya Kilema yule. Walivyomaliza tu ikatokea radi ikamulika mwanga mkali sana. Kila aliyekuwepo eneo lile alifunga macho. Kuja kufumbua walikuta wamebaki watu wawili tu ndo ambao wamesimama, wengine wote wamejaa michanga wako chini. Shamiri anafumbua macho alikuta baba yake amejificha kwenye ukuta. Kutizama kundi la kina Chodo walikuwa saba wote chini. Ukiwaangalia walikuwa wamejaa michanga mno.
Bosi Zuberi anamulika tochi kwenye greda, anakuta greda likiwa jeusi ti. Alafu dereva amedondoka chini, mwili umejaa michanga. Watu waliosalia ni wawili tu, Zuberi na mwanae. Wengine wote wamefyekwa na radi. Maskini radi iliwakausha mithili ya umeme. Watu wamejaa michanga. Zuberi na mwanae walivyoona vile hali imekuwa tete, walitetemeka sana na kuingia kwenye gari. Wakawasha gari na kuondoka eneo lile, huku akiwa anapiga simu polisi kuwa radi imewafyeka wafanyakazi wake. Walivyomaliza kutoa taarifa kituo cha polisi, Shamili akamuuliza baba yake, kwani kimetokea kitu gani? Mbona tumesalia wawili tu? Baba akiwa naye anatetemeka akamwambia mwanae, sio bure, eneo lile kuna jambo tu, ila kwangu hamna kitu kinashindikana. Mwanangu, nikuambie tu jambo leo. Ulivyokuwa mdogo nilikuchanja chale mgongoni na kukuwekea kinga. Hivyo hamna kitu kibaya ambacho kitakukuta. Na ndio maana radi imetubakisha sisi tu, kwa sababu tunayo kinga maalumu zaidi ya jambo lolote baya la kuweza kuhatarisha maisha. Jiji zima aliyesikia mungurumo wa radi basi waliamini kwamba kuna jambo baya limetokea, sababu haikuwa ya kawaida. Polisi walipewa taarifa na kufika eneo la tukio, walishangaa kuja kukuta watu 15 wote wamepoteza maisha. Gereza la kubomoa nyumba nalo lilikuwa limeharibiwa na kuwa jeusi hata kuwaka haliwaki. Taarifa zilisambaa mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, redio na TV. Mvua iliyozuka ghafla na kunyesha imezua maafa makubwa sana kupelekea watu 15 kufyekwa na radi. Tukirudi upande wa bibi Jidat na mama yake, baada ya kutupia mtaroni kisha baskeli yake na ya ulemavu kuchukuliwa, mama alilia pamoja na mwanae. Hali hawakuwa na cha kuweza kufanya. Walipiga mayowe ila hayakuwasaidia chochote kwa sababu mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ndio iliyokuwa inafanya watulie na kujiokoa kwanza. Jidat aliwahi mtaroni na kumvuta mama yake, alimnyanyua na kumpeleka kwenye kibaraza cha nyumba ambayo ilikuwa ipo karibu na barabara ile. Walisubiri mvua iishe ili waondoke eneo lile. Mama alimuuliza mwanae, tutaishi wapi sasa? Sina baskeli ambayo ilikuwa inanisaidia kutembea. Je, mwanangu, utaweza kunibeba kila wakati? Mama aliongea huku akiwa analia kwa uchungu sana. Mama alitazama miguu yake ambayo kwa sasa ilikuwa imeishia kwenye magoti. Alikumbuka tukio ambalo kwake hata kuja kulisahau. Alivyojifungua mtoto na kumpa jina Jidat, waliishi kwa furaha ndani ya mwaka mmoja tu pamoja na mumewe. Baada ya hapo mume wake alianza kuchepuka na wanawake wa pembeni, huku wengine mama akiwa anashuhudia na macho yake kabisa, maana mume wake alikuwa anakuja nao hadi nyumbani. Mama alijaribu kumuuliza, mume wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe mwanamke ushazaa, alafu maziwa yako yanavutwa vutwa na mtoto, alafu umezaa, thamani yako imeshuka. Huoni kwamba mimi mume wako bado kijana? Ninachotaka kupata mwanamke mwingine mwenye kila sifa. Nikitazama kifua chake basi nikutane na saa 6 ziko. Sasa wewe sio wewe hapo sasa. Mke wangu umezaa alafu umekonda. Yaani nikikutazama tu na kufananisha na vitu vya ajabu ajabu tu. Niache mie bwana, fuata maisha yako. Kamlee mtoto wako huyo peke yako. Mama akiwa anawaza vile, mwanae akamuuliza mama, tutaenda kuishi wapi sasa, mbona hali inazidi kuwa mbaya? Mama alimtizama mwanae na kumwambia, mimi mama yako nimekuwa mzigo. Mwanangu, naomba uondoke, nenda mbali kabisa ukatafute maisha yako sasa. Ukiendelea kuniangalia mimi basi utachelewa. Ondoka mwanangu, nenda tu ukatafute maisha. Jidat alimshika mamake mikono akaita, mama, mama, siwezi kuacha. Kumbuka siku ya ajali hadi wewe kuwa na hali kama hii, mbona hukuniacha mimi? Mama alivyoambiwa vile akafuta machozi na kukumbuka. Siku hiyo alipigiwa simu na mume wake kisha akaambiwa kwamba chukua pikipiki njoo maeneo ya Mwenge, kuna mzigo nataka nikupe. Mume wake alikuwa akifanya kazi ya magari makubwa ya kusafirisha mizigo mikoani. Kweli mama alimbeba mwanae mgongoni kisha wakachukua bodaboda. Alipofika Mwenge kwenye makutano barabara, pikipiki aliyokuwa amepanda yeye iligongwa na gari kubwa ya mizigo. Mama alidondokea mtaroni huku miguu yake ikivunjwa vunjwa mno. Mtoto aliruka na kwenda juu kisha akaenda kudondokea kifuani mama yake akiwa yuko mtaroni. Mama akiwa na hali mbaya alijaribu kutizama ni gari gani iliyokuwa imemgonga. Hakuweza kuzinakili namba za gari lile, ila aliona gari ilikuwa ni ya kijani aina ya Fuso. Mama akajaribu kuvuta kumbukumbu, mbona mume wake naye alikuwa anaendesha gari kama hiyo ya kijani na aina ya Fuso? Je, nani aliyemgonga? Kutokana na mama kuwa na hali mbaya, aliwaishwa hospitali. Ile gari iliyomgonga haikujulikana hadi leo, lakini watu waliokuwepo eneo lile walisema kwamba alikuwa mwanaume mwenye mwili mnene kidogo na alikuwa na msichana mdogo mdogo hivi kwenye hiyo Fuso, na ndio aliyowagonga.
Mama akiwa anawaza, ndipo mwenye nyumba ile ambapo alikuwa anakaa kibarazani alitoka akiwa amejifunika shuka. Nyie akina nani mnalialia tu nje ya nyumba yangu? Huyo mwanaume akauliza. Jidat akainuka na kumwambia, baba samahani, niko na mama yangu hapa ni kilema, tumeporwa basikeli yetu, hivyo nimemleta mama yangu kwenye hichi kibaraza kumstiri asinyeshewe na mvua. Mwenye nyumba akamwambia, haya mvua ishaisha, ondokeni, watu tunataka kulala bana. Sitaki makelele kwangu, nimesema ondokeni. Jidat akamwambia mama, inuka nikubebe tuondoke. Mama akamwambia mwanae, akamuuliza, mwanangu Jidat, niinuke? Nasimama na nini? Angalia sina miguu. Jidat akiwa anatilisha machozi akachuma, kisha akamwambia mama yake amshikilia mabegani ili amuinue. Mama naye akafanya vile. Mama akiwa amebebwa na mwanae akawa analia na kumwambia, Jidat, twende kwa mama Husna tukamwombe hifadhi ya kulala. Jidat akajibu sawa, huku akiwa amemweka mama yake vyema kabisa mgongoni. Kwa bahati nzuri mama yake na Jidat hakuwa na mwili mkubwa, mwili wake ulikuwa ni wa wastani tu, mwembamba fulani hivi, hivyo binti yake alikuwa na uwezo wa kumbeba. Walianza kuelekea barabarani ambako maji yalikuwa yamejaa kutokana na mvua iliyokuwa imenyesha muda si mrefu. Jidat akiwa anatembea kwenye maji, barabara ambayo alikuwa amepita ilikuwa na matope mno, hali ilikuwa inateleza kweli kweli. Jidat akiwa anatembea kwa umakini akiwa amebeba mama yake. Mara kuna nguzo kubwa ya umeme, sijui hata ilikuwa imeoza, ikadondoka pamoja na nyaya zake. Ikadondokea kwenye maji ambayo yalikuwepo barabarani. Maji hayo Jidat ndo alikuwa yupo kati kati ndo anavuka. Nguzo nayo ikadondokea mbele yao. Kwanza nyaya za umeme zikagusana, cheche za shoti zikasikika ti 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 ti. Jidat wala hakupiga hatua, akaanza kuvibrate ti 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 ti, akitikisika na kumwachia mama yake, lakini mama hakudondoka. Alikuwa naye amenasa kwenye shoti ya umeme. Kama mjuavyo, umeme na maji ni vitu viwili tofauti kabisa. Jidat alijaribu kuita watu kuomba msaada, ila sauti haikutoka kabisa. Ndo akaanza kuona kiza kinene. Jidat alirushwa na kudondokea mbali mno, akimwacha mama yake akidumbukia kwenye yale maji ambayo nguzo ya umeme ilikuwa imedumbukia. Mama naye akajikuta anakodoa macho na kuona vitu visivyoonekana kabisa kwenye macho ya binadamu wa kawaida. Mama akiwa kwenye yale maji ndipo alipoona kundi la watu zaidi ya 8 wamevaa nguo nyeusi na sura zao wamezificha. Wale watu ndio waliokuwa wakisukuma ile nguzo ya umeme na kudondoka. Mama akajaribu kuuliza, ninyi ni akina nani? Ndipo aliposikia mlio wa hatua ya mtu akiwa anatembea kwenye maji. Mama akiwa amekaa kwenye maji aliona mtu mrefu mno. Yule mtu alifanya kumgusa tu kichwani kwenye utosi. Yule mtu akachuchumaa kwenye yale maji. Japo ilikuwa ni usiku pana giza, kwa sababu ile nguzo ilikuwa imedondoshwa na kufanya umeme wa nyumba za jirani kuweza kuzima kabisa. Yule mtu alimwangalia Mama Jidat, macho yake yakiwa mekundu kweli kweli, huku mdomo ukifuka moshi. Yule mtu akamwambia, Zubeda, kumbuka tukio la miaka 20 iliyopita. Ulikuja kwangu kwa ajili ya kulinda heshima yako kama mwanamke. Ulikuwa huna kizazi, ila mizimu yangu ndo iliyokupandikiza kizazi, hatimaye ukapata mimba na kujifungua mtoto. Mama kuambiwa vile ndipo alipokumbuka alishawahi kwenda kwa mganga kutafuta mtoto, na toka alivyopewa dawa hakurudi tena. Zubeda ambaye ndiye mama yake na Jidat akauliza, wewe ndiye mganga wa Bagamoyo? Yule mganga akamwambia, mimi ndo mwenyewe, na hii ndo safari yako ya mwisho. Mara ya kwanza tulitaka kukuua ulivyopata ajali ya pikipiki. Watu wanajua kwamba wewe ni kilema, ila wewe si kilema, ni mzima haswa. Zubeda alishindwa kuelewa, akauliza, nitakuwaje mzima wakati mimi ni kilema? Yule mchawi akamwambia, tizama wale watu pale waliovaa nguo nyeusi wale, mmoja wapo ni wewe. Mama Jidat akashindwa kuelewa imekuwaje. Ndipo akamwona mwanamke akaja na kumshika uso akafanya kama kumpangusa hivi. Mama Jidat alishangaa kujiona akiwa ana miguu na kila kitu na hakuwa na ulemavu wowote. Akauliza, nitaamini vipi kama mimi si kilema? Yule mchawi akamsogelea na macho yake mekundu. Alimsogelea kabisa na kumwambia kwa sauti ya kumnongoneza, we Zubeda, tulikupa ujauzito ili utuzalie kiumbe ambacho si binadamu kamili, awe kiumbe ambaye tutamtumia, lakini ulijifungua mtoto ni binadamu na ana kinga kali kabisa ya uchawi, hivyo mtoto wako ni kinga. Hatuwezi kumdhuru kwa uchawi wetu hata kidogo. Mpaka leo hii tumetafuta mbinu na hatujawahi kuweza kugundua tutumie njia ipi ili kuweza kumwangamiza. Mama Jidat Akajitazama alivyokuwa amekaa kwenye maji huku akiwa anatetemeka, lakini akitazama mwili wake mwingine ambao ulikuwa ni mzima, kasimama na miguu yake yote miwili. Majidati alipata hofu na kujiuliza, nifanyeje mie? Yule mchawi akamwambia, wakati unajua kwamba wewe umepata ajali na kuwa kilema, haikuwa hivyo. Haugongwa na gari na mwili wako tuliuchukua kichawi. Leo hii tunairejesha nafsi yako kwenye mwili wako halisi, lakini tunakutenganisha na binti yako. Hutamuona tena wala hutamtambua katika maisha yako mapya ambayo utaishi sasa. Mama akasema hapana, hapana. Lakini kundi lile la wachawi walianza kuimba wimbo ambao lugha yao ilikuwa si rahisi kueleweka. Walikuwa wanaimba kitu gani? Ndipo kiongozi wao akapuliza moshi mzito kwenye kinywa chake, ikatokea mungurumo kama mvua, kisha wakapotea. Kitendo cha wachawi wale kupotea, ndipo mwili wa Majidat ukapigwa na shoti ya umeme kwenye yale maji, mwili ukakakamaa. Alafu akatokea mwanamke akikimbia hovyo huku akiwa anaogopa. Alikuwa anakimbia huku na kule, akidondoka na kuzidi kukimbia zaidi. Yule mwanamke alikuwa ni Zubeda ambaye ni mamake na Jidat. Kwa sasa amebadilishwa akili na mzima, si kilema tena, na ameambiwa kwamba hatokutana tena na mwanae na wala kujuana. Vile vile kwenye maji ulionekana mwili wa Majidat ambayo hauna miguu na ndio ulikuwa unaelea kwenye maji ukionekana kwamba hauna uhai. Mama Jidat amefariki. Gari ya TANESCO ilionekana ikija kwa kasi eneo la tukio. Wakati wa Jidat alivyorushwa alidondokea mbali kabisa na yale maji na alipoteza fahamu. Hakushuhudia chochote kama mama yake amerudi hai kuishi, lakini mwili ulikuwa unaonekana umekufa, lakini ataishi mbali na binti yake wala hawatokumbukana tena na binti yake. TANESCO alipata habari ya nguzo ya umeme imedondoka, walikuja upesi na kuikuta imedondokea kwenye maji, lakini waliweza kuona maiti ya mwanamke kilema. Watu walijana, ndipo Jidat alipozinduka na kuita mama, mama. Alishangaa kuona watu wamekusanyika usiku ule wakiwa na huzuni kweli kweli. Jidat anainuka akiuliza mama yangu yuko wapi? Alitazama pembeni na kuona mwili ukiwa umefunikwa na kitenge. Jidat aliwahi na kuufungua. Alipewa tochi na alishangaa mwili wa mama yake ukiwa ushakuwa mweusi ti, tayari kashapoteza maisha. Maskini Jidat akiwa hajui chochote wala mtu yoyote yule, alilia akiita mama, mama, amka mama. Amka tuende kwa Mahusna mama. Sina mahali pa kwenda, nitabaki na nani? Mama, kwani kitu gani ambacho kimetokea? Jidat alilia sana na kugaragara kwenye yale maji. Wakati huo TANESCO alikuwa ameshamaliza kunyanyua ile nguzo. Askari walikuwa wamefika eneo lile na kuchukua mwili wa Majidat, maana lilikuwa ni tukio lililofanyika kwa muda mfupi tu. Watu 15 kupigwa na radi, huku mama mlemavu kupigwa na shoti ya umeme na kupelekea kupoteza maisha. Ni matukio yaliyowafanya kila mtu kubaki na huzuni. Jidat alilia hadi sauti kamkaukia. Miili ilienda kuhifadhiwa kwenye sehemu husika. Wakati matukio yale yanafanyika, Shabani yeye alivyoenda kwenye nyumba ya mwanajeshi baada ya kufukuzwa na mwenye eneo, alilala na wala kusikia kabisa kama kuna mvua ilikuwa inanyesha. Japo mungurumo ulikuwa ni mkubwa sana, wala hakusikia chochote. Asubuhi anaamka anakuta watu wamejazana katika eneo ambalo watu walikuwa wamepigwa na radi. Mitaa yote ya Sinza ilijaa watu pamoja na waandishi wa habari. Serikali haikutaka kupoteza muda. Maiti zote zilichimbiwa makaburi maeneo ya Kinondoni. Hatimaye ndugu na jamaa wa marehemu walijitokeza na kuaga miili ya marehemu. Jidat alilia sana huku akina Shamiri na kundi lake walikuwepo msibani, hata mzee Zuberi tajiri vile vile babake na Jidat, japo alikuwa hampendi mke wake, ila naye alijumuika kumzika. Shabani naye alikuwepo, yeye haelewi chochote, yani matukio yote yaliyotokea wala hajasikia hata kidogo. Mazishi yalimalizika na ndipo babake na Jidat alimfuata mwanae na kumwambia, binti yangu, najua una uchungu sana wa kifo cha mama yako, ila naomba urudi nyumbani ukaishi na mimi Kwa sababu baba yako nimeoa mke mwingine, atakupenda tu na kukujali. Jidat akiwa analia alimtizama baba yake na kumwambia, baba usiyekuwa na huruma, wewe ndiye chanzo cha mama kufariki. Umetufukuza kama mbwa. Baba, umenipiga hadi natokwa na damu puani. Si ulikuwa unataka mama afariki? Haya, ishi maisha yako sasa. Naondoka na wala sitaki kujuana na wewe. Jidat akiwa analia akakimbia pasina kujua ni wapi anaenda. Wakati wa Jidat alivyokuwa anaongea na baba yake, Shabani hakuwa mbali, alishuhudia Jidat akilia kwa uchungu mno hadi kuondoka. Shabani alimtizama babake na Jidat ambaye alionekana yupo na mwanamke ambaye alikuwa akimshikashika tu na kumpapasa nywele. Shabani akajiuliza, ina maana baba ndo kaoa mwanamke mwingine kwa sababu Jidat alikuwa ni kilema? Shabani akaamua aondoke, yeye asiendelee kufuatilia maisha ya watu.
Lakini kabla hajafika mbali alisikia sauti akiitwa, "Shabani, Shabani, Shabani." Aligeuka na kumwona Sabra akiwa anakimbia kuelekea aliko. Sabra alikuwa na hema, kauliza, "Umemwona Jidat amekimbia kuelekea wapi? Maana nimeambiwa kwamba alikuwa ameagiza watoto sumu ya panya, sasa ashakabidhiwa. Tafadhali nisaidie kumtafuta rafiki yangu kabla hajajiua." Shabani kuambiwa vile akataka kukimbia sehemu alionekana Jidat akielekea. Shabani akashangaa na andamwa na vichomi hadi kunyanyua mguu wala kupiga hatua hawezi. Shabani akafumba macho na kutaka kumwambia Sabra kwamba hawezi kukimbia. Shabani akasikia kizunguzungu na kudondoka chini. Shabani povu likaanza kumtoka mdomoni kwa kihema kwa kasi kwelikweli. Shabani akazidi kutoa jicho huku akihema na kujinyonga-nyonga huku akihisi kwamba kuna mtu anataka kuinyofoa roho yake. Shabani akafumbua macho amwangalie Sabra, lakini hapakuwa na Sabra wala mtu yoyote. Shabani alikuwa peke yake na ameambiwa kwamba Jidati amenunua sumu ya panya aende kujiua. Unawezaje kusubiria simulizi kama hii eti mpaka itoke yote na YouTube channel Simulizi Mix? Kama unatumia iPhone unaipata mpaka mwisho sasa hivi kupitia 0677 062012. Kama unatumia Android utaipata kupitia Android application inaitwa SMX app inayopatikana Google Play Store kwa kuchangia kiasi kidogo tu, lakini burudani ni ya kukata na shoka mpaka mwisho unaipata. Like sasa hivi, gonga like hapo, comment, dondosha comment yako hapo chini, share. Lakini kama hujasubscribe unakosa mengi. Bofya subscribe button kisha weka alama ya kengele on ili simulizi ikitoka tu mwendelezo wewe uko nayo. Mimi director weni, mtunzi ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu ijayo. Wa iPhone tuende katika WhatsApp 0677 062012. Utaikuta simulizi iko furu kabisa kwa kuchangia kiasi kidogo tu, lakini burudani ni ya kukata na mundu. Tukutane sehemu ya tatu, Kitambaa Cheusi. Bado hatujajua hawa watu ni viumbe gani na wana mahusiano gani kati ya Shabani na huyu Jidat. Kwa nini Shabani akitaka kwenda kumwokoa Jidat anajikuta anapigwa na vichomi? Hayo ni maswali ambayo tutapata majibu yake tunavyoendelea na simulizi nzuri, Kitambaa Cheusi. Tukutane sehemu ya tatu.